Ijumaa majira saa 7 mchana ambapo tukio la moto limetokea katika eneo la shehia ya Mombasa Michungwani. Inasemekana chanzo cha moto huu ni mtoto kuchoma moto na kurusha katika sehemu ya godoro. Maelezo zaidi tutaweza kuzungumza na wahusika wa tukio hili.
Tumepata taarifa ya moto hii karibu kama saa 7 kama dakika karibu 45. Baada ya kupata taarifa tukafahamisha sehemu ulio hiyo nyumba ambayo inaungua, tukatoka kwa kufuatilia, tumekuta moto kweli unawaka. Tumetoa zana zetu za kuzimia, tumeuzima, ndio tumefanikiwa katika vyumba vinne ambavyo vya nyumba nzima. Kilichoungua ni chumba cha mwanzo tu cha watoto, tulibaki wote tumewahi kuzima moto, tumefanikiwa, viko salama mpaka sasa hivi.
Chanzo cha maafa haya inasadikiwa kwamba ni mtoto kuchukua kibiriti na kuweza kuwasha godoro. Hivyo kwamba wito wangu kwamba kwa wazee kwamba wawe karibu sana na watoto ili kuweza kuangalia kwa karibu sana, kwa sababu maafa kama haya yakitokezea, hili ni tatizo. Kama tunakumbuka hivi juzi tu kwamba juzi katika sheria ya Mombasa imetokezea tukio kama hili ambapo mtoto ameweza kuchukua kibiriti na kuwasha godoro na nyumba nzima kuungua na hasara ikapatikana kubwa sana, hivyo pia kupelekea kifo cha mtoto. Leo kwa bahati nzuri kwamba kifo cha mtoto hatujaipata, lakini kwamba nyumba imepata kuungua moto na kizaidi chumba kimoja cha watoto ndicho ambacho kimeungua moto. Hivyo wito wangu kwamba tuwe karibu sana na watoto kuweza kuangalia ili maafa kama haya yasiweze kutokea.
Miundo mbinu wanaojenga hii si mizuri, kwa sababu itamfikia mtu aingie hasara kubwa zaidi ya ile anayotegemea. Itakuwa moto unawaka kwenye nyumba, tunataka kumzimia, tunataka kupita, hatufiki katika ile eneo, na moto unaathiri zaidi. Kwa vile ili tupate kuwahi na wao wapate kuwahiwa zile mali zao, basi waweke sehemu nzuri za kupita gari, ili kipita gari yetu sisi iweze kufika sehemu ya tukio, tuwafanyie kazi yao ili tupate kurudi. Lakini sisi tutakapo tukupigia namba nani simu tu ya namba 114 kwamba kuna sehemu inawaka, sisi tuko standby kama unavyotuona hivi, ni kuingia ndani ya gari na kutoka kuelekea ile sehemu. Kuna wengine unaweza kaanza moto kaanza wakawa namba hawana, au wengine wakawa kwa mshtuko tu kwamba kuzima, wakawa nazima wenyewe pasi na kutujulisha sisi, ukatamaki kwamba ule moto unakuwa ushakuwa mwingi katika lile eneo na unaathiri. Kwa hivyo wengine wao wanaanza kuzima, lakini wengine watupigie simu ili tupate kuja kuwahi tuwahishe kama tulivyowahi hii leo. Ni chumba kimoja tu ambacho kimeungua, haziko kwamba walichelewa nao kidogo kutokana na muda walionambia ulioanza moto, lakini pia tumefanikisha kuwahi.
Mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba yule mfanyakazi alikwenda tu kule chumbani na kuona ule moto ghafla, akawahi kutoka nje na kupiga makelele. Lakini mimi nitoe wito labda kwa wazee, tuwe nao watoto, vitu kama hivyo vya hatarishi tuwe tunaviweka mbali mno, na tuwe kila mara tunakuwa nao karibu sana watoto, na wafanyakazi wetu pia tuwaambie kwenye majumba, kwa sababu hapa ingekuwa kama hakuna ushirikiano au huyu mdada yeye ni mfanyakazi, ingekuwa hakuna labda ushirikiano na jamii hapa, basi pengine kwa sababu humu ndani mlikuwa mna mtu mzima na hatembei na wala hawezi kutoka nje, lakini Mwenyezi Mungu kajalia watoto wote na yule mtu mzima waliwahi wote kutolewa kwa ule ushirikiano wa jamii kwa pamoja.